Ninawasalimu nyote kwa upendo wa Kristo. Mimi nimeokoka na mpenda Kristo, na kwa majina yangu naitwa Apostle Dickson Riga. Niko Mombasa, Mishomoroni. Hapo ndipo Mungu ameniweka ninapomtumikia. Nahitaji tu kusemezana nao mtazamaji wangu ambao anayefuatilia habari hizi za neno la Mungu katika taifa la Kenya na kwengineko. Mungu wa amani aweze kuwabariki. Leo nataka tuzungumze kuhusu habari kwamba Mungu ni msaada. Mungu ni msaada. Hakuna msaada mwingine wowote tunaweza tukaupata mahali kokote pasipo kwa Mungu. Msaada wa Mungu unaokoa maisha ya mtu. Msaada wa Mungu unasaidia. Kipindi tulicho Kenya hivi sasa tunahitaji msaada wa Mungu. Hatuhitaji msaada wa mwanadamu, tuhitaji msaada wa Mungu. Na ni lazima tuuelewe, tuutambue, tukubali msaada wa Mungu. Naomba nisome kitabu cha Zaburi ya 46 na mstari wa kwanza nasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Neno la Mungu lasema Mungu kwetu sisi ndiyo kimbilio. Nyote mnayenitazama, taifa lote la Kenya na ulimwenguni, Mungu ndiyo kimbilio kwa mwanadamu. Na huwezi kumkimbilia Mungu kama humwamini na kama humjui, lakini kama unamwelewa Mungu utamkimbilia. Nami naomba katika kipindi hiki ambacho tunachopitia Kenya, mahali uko mkimbilie Mungu. Hapo nyumbani mkimbilie Mungu. Unapokuwa barabarani mkimbilie Mungu. Unapokuwa katika shughuli zako hapa na pale, kimbilia Mungu na moyo wako umtamke Mungu. Unaweza ukafanya yote, lakini Mungu mweke kuwa kimbilio la maisha yako. Na maanisha ya kwamba asubuhi unapoamka muombe Mungu, mkimbilie Mungu. Mchana omba, mkimbilie Mungu. Jioni omba, mkimbilie Mungu. Funga na kuomba, mkimbilie Mungu. Taifa la Kenya, hichi ndicho kipindi ambacho tunamhitaji Mungu zaidi ya siku zote. Na ndiposa maandiko anasema huyu Mungu ndio msaada wetu, na msaada huu utaonekana tele wakati wa mateso. Saa hii Kenya tunapitia mateso magumu, hali ngumu, na kweli ndicho kipindi tunahitaji Mungu. Saa hii tukimuita Mungu, Mungu atatuitikia juu ya mateso ambayo tunayapitia. Na ndio maana maandiko akasema yeye ni Mungu, msaada wake unaonekana tele wakati wa mateso. Na maandiko anasema kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi. Sikiza mtazamaji, hatutaogopa ijapobadilika nchi. Usiogope. Sasa ugonjwa wa korona umekuja, umebadilisha nchi. Nchi imebadilika kila mahali. Leo ukitembea kila mmoja unamwona na barakoa, nchi imebadilika. Kila unayemwona saa hii anaosha mikono, nchi imebadilika. Kila unayemwona saa hii watu wameweka social distance, nchi imebadilika. Kila unapoangalia saa hii hata uchumi umeharibika, nchi imebadilika. Lakini Mungu anasema kwa mteule namna hii ya kwamba usiogope ijapobadilika nchi, Mungu habadiliki kamwe. Usitatizike ijapobadilika nchi, Mungu habadiliki kamwe, anabaki kuwa yule yule. Na ndiposa unakuta ya kwamba leo kila mahali ukipita, ukienda, hata matatu zimepunguzwa watu, nchi imebadilika. Zilizobeba watu 13 zabeba watu 8, nchi imebadilika. Zilizobeba watu 32 zabeba watu 17, nchi imebadilika. Tukutuku zilikuwa zinabeba watu watatu, leo zabeba watu wawili hata mmoja, nchi imebadilika. Leo ukiangalia vile maisha yalikuwako hapo nyuma sivyo yalivyo sasa, nchi imebadilika. Na nimekuwa nikiambia watu wa kwamba tulipotoka kuna heri, Lakini tuendako ni kubaya zaidi. Nchi inaenda ikibadilika. Lakini elewa, unaposikia nchi imebadilika, mambo yamebadilika, imani haibadiliki. Wewe usibadilike, wala maandiko yanakuambia kwamba usiingie hofu ndani, wala usiingie shaka. Kuwa na ujasiri. Waibrania 10:35, kuwa mjasiri kabisa katika imani ya Kristo na umtaje Mungu. Mungu abadiliki, uchumi kubadilika, Mungu abadiliki. Ni nchi tu inabadilika, lakini maandiko hajasema Mungu amebadilika. Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hivyo tunayemwishia Mungu, tuendelee kumwishia Mungu na kumtukuza Mungu. Corona imeingia, imebadilisha nchi, lakini haitakubadilisha wewe, haitabadilisha imani yako. Simamia imani, mtukuze Mungu. Na ndiposa naomba unapokuwa hapo nyumbani, usitumie muda wako mwingi kuangalia vipindi kwa TV ambavyo havina maana. Don't waste your time. Usipoteze muda wako mwingi na kulala tu ndani ya nyumba. No, don't waste your time. Wakati ni muhimu sana uutumie katika ufalme. Tumia wakati wako katika ufalme kabisa ukiwa hapo nyumbani, sio ule ulale. Usitumie wakati wako na kuupoteza poteza tu. Hebu chukua Biblia yako, taka kujua maelezo ya Mungu, akili ya Mungu, ufahamu wa Mungu ni nini ndani yako. Soma neno la Mungu, na unapolisoma neno, your life will never be the same again. Maisha yako hayatakuwa kama vile yalivyokuwa, na utakuta kwamba mambo kwako yanaenda vizuri katika Kristo. Kwa hivyo maandiko yanasema ni kweli nchi itabadilika, lakini hayabadiliki kama. Sikiza mtazamaji wangu vile maandiko yanavyosema hapo. Inasema ya kwamba maji yake yajapo vuma na kuumuka, ijapo pepesuka milima kwa kiburi chake. Unasikia? Hata maji yake yajapo vuma, nchi hii hata maji yake yavume, yaumuke, Mungu abadiliki. Ujapo pepesuka mlima kwa kiburi chake, bado Mungu habadiliki. Mungu anabaki kuwa yule yule uliyekuwa ukimuomba, ndio huyo huyo habadiliki. Yesu yule jana, leo na hata milele. Leo mataifa yamebadilika, Mungu wetu hajabadilika. Leo tunaona kila pembe na kila kona kumebadilika, ni coronavirus. Utapata hata katika vyombo za habari, hiyo ndio imewekwa headline, kwa magazeti headline. Yaani imebadilisha, imeingiza hofu kwa watu kila mahali. Nisikize mtazamaji unayemtukuza Kristo, mshike Mungu, tembea na Mungu, hata kubadilike, hata mlima ulete kiburi chake, hata wafalme wainuke na viburi vyao, Yesu anabaki kuitwa Yesu. Na ndiposa sikiza maandiko anasema hivi katika mstari ule wa 5, Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Mtazamaji, Mungu anasema hautatetemeshwa. Mkono wa Mungu utakusaidia asubuhi na mapema. Tuendelee kumwishia Mungu katika maisha yetu, na ndiposa nakwambia Mungu ndiye msaada. Liweke hili, Mungu ndiye msaada. Ulalapo Mungu ndiye msaada. Uamkapo Mungu ndiye msaada. Kwa shughuli zako Mungu ndiye msaada. Kwa afya yako Mungu ndiye msaada kabisa. Mungu atatusaidia na chochote kile, na without God hatutaweza kwenda mahali popote. Niko mahali hapa nikwambia kwamba hata kitu gani kiweze kuinuka kwako, Mungu anasema atakusaidia asubuhi na mapema atakuhudumia. Sikiza vile maandiko yanavyozungumza pale chini, mstari ule wa 7. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi.
Tusitetemeke. Mungu Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Na tena nasema Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Oh my karabozai. Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Tusitetemeke. Nchi kweli imebadilika, lakini bado Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Kweli kabisa, nchi imegeuka, hali imebadilika, lakini Mungu bado ni ngome yetu. Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa baba zetu hajabadilika kamwe, yuko pamoja nasi. Kwa hivyo yeye bado ni ngome yetu. Mama, Mungu yuko pamoja nawe, usitetemeke, usiwe na hofu. Hata unaposikia nchi inaendelea kubadilika, usiwe na hofu. Kuna watu hata sasa ukaa kidogo unajiona uko na corona, wacha hofu, usitatizike. Mungu hawezi kuruhusu tuangamie tu kama vile ni wadudu wanaangamia. God is there. Kenya tumekuwa tukiita Mungu, Kenya tumekuwa tukiomba Mungu, na Kenya hata saa hii ukisikia hata national anthem ya Kenya inaanza namna gani? E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu. Mungu ni nguvu yetu. Kenya, Mungu ni nguvu yetu. Na ndiposa nimekuwa nikisema viongozi wetu, tufungulieni makanisa tukapate kumwabudu Mungu. Social distance tutaweka, lakini tumuinue Mungu kwa sababu yeye ndio nguvu yetu, na maandiko anasema yeye ni kimbilio letu na ni msaada wetu utakaoonekana tele wakati wa mateso. Sikiza vile inasema hapa, my God, katika mstari ule wa 9, avikomesha vita hata mwisho wa dunia. Leo coronavirus imepiga ulimwenguni, hizo vita zitakoma. Anasema tena, avunja uta, akata mkuki, achoma moto magari yao. Oh, haleluya! Huyu Mungu anasema katika maandiko, avikomesha vita. Kwa jina la Yesu, korona itakoma. Mahali ilikujia ndio inakwenda. Hatutakubali kumtukuza shetani kwa korona. Korona inapoinuliwa hata shetani kuzimu anafurahia, anasema sasa watu wananiabudu. Sasa hata nyimbo za korona zimetungwa kabisa. Korona inajisikia. Sasa hata ukienda unakuta kwamba hata kwa shule imetoka series, corona series. Aya, hii ugonjwa tutaipiga ikwende. Huyu ni mnyama aliyekuja kutaka kuharibu Kenya na kula uchumi wa Kenya na kuharibu kila kitu. But I'm telling you, tutadeal nayo katika maombi. Mungu wetu yuko imara, habadiliki. Tulipozaliwa tulimpata akiabudiwa na mababu zetu, akiabudiwa na manyanya zetu, akiabudiwa na wazazi wetu. Mpaka sasa tunaendelea, hata vizazi vyetu vitaendelea, akiwa ni yeye jana, leo na hata milele. Nahitaji kukutia moyo mtumishi wa Mungu unayenisikiza. Mungu ndiyo msaada. Popote ulipo, usimwache Mungu. Lolote unalolifanya, muhusishe Mungu. Kila unatenda, muhusishe Mungu. Unapoenda safari zako, muhusishe Mungu. Mungu unapotoka usiache kujificha ndani ya damu ya Yesu. Mungu atakulinda. Na ndiposa nimekuwa nikisema corona virus ni kaupepo tu, sio upepo mkali, kaupepo tu kakupita na kuenda. Kwa hivyo kasitutetemeshe. Hata nchi ikibadilika igeuke, Mungu anabaki kuwa yule yule. Imani haibadiliki, na ndio sasa imani inakuwa. Kwa hivyo nimekuja kwako nikwambie, simamia imani, na nikisema Jesus faith makes things work. Hakuna litakalo tuangaisha. Tumtukuze Mungu na tumuinue Mungu, na Mungu wa amani aweze kukubariki. Naomba tu mahali upo uniruhusu nikapate kuomba pamoja nawe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunapoangalia jinsi umesema katika maandiko, wewe ndiyo msaada wetu.
Unaoonekana tele wakati wa mateso. Saa hii Kenya inateseka, mataifa yanateseka juu ya ugonjwa wa korona. Ninaomba Mungu wa amani tele. Wako watu wanaishi ndani ya Kenya, na wewe ndio umekuwa mchungaji wetu na mlinzi wetu na mtetezi wetu, mponyaji wetu. Na hata Yesu, wewe ndio uliyeteseka msalabani kwa ajili ya maisha yetu. Tunakuomba Baba, fagia ugonjwa wa korona ukapate kuondoka. Hofu nimeikemea ikapate kumwachilia mteule. Kila anapokaa anaona kufa, anaona kuangamia, anaona kushikwa na korona. Baba, nimeikemea roho ya hofu itoke kwa jina la Yesu. Ninawabariki nyote nikisema Mungu wa amani awabariki. Receive blessings in the mighty name of Jesus.